Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, basi kama ndo kwanza unaingia ndani ya page hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Na leo hii bana tunakuletea sakata zima la Rayvanny, ambapo siku so nyingi tumesikia kwamba yeye ameaga pale WCB. Na kutokana na yeye kutoka pale WCB, kuna vitu ambavyo alitakiwa afanye. Alikuwa anadaiwa milioni 800, ambapo alitakiwa kulipa milioni 800. Lakini kabla hajailipa pesa hiyo, yeye alikuja kwenye show ya Nandy Festival ambayo ilifanyika Songea bila kupata ridhaa kutoka pale kwa uongozi wa WCB. Na kutokana na hiyo basi amepewa faini ya kuweza kulipa milioni 50 kama tu adhabu ya kile ambacho amekifanya. Adhabu hiyo ameipata baada tu ya yeye kuja Nandy Festival bila ruksa ya lebo hiyo ya WCB. Na kutokana na mchakato huo basi dada Mange Kimambi mwenyewe amelishuhudia hilo na yeye ameandika katika ukurasa wake na ameposti kipande kidogo cha kaweka kipande cha video ambayo inawaonyesha watangazaji kama akiwemo Mwijaku na wenzie ambao walikuwa wanazungumzia suala hili la Rayvanny. Na Mange Kimambi yeye ameandika bwana, iliambatana na maneno yanayosema, hapa mimi nawaza kitu kimoja tu, Wasafi walimsengenya mno Ruge kwa unyanyasaji wa wasanii. Wao wanakiona wanachokifanya? Kati yao na Ruge nani jangili? Na nyie wasanii hata kama una njaa vipi jamani, someni mikataba, pelekeni mkataba kwa mtu akusomee, akupe ushauri. Hizi lebo zingine zinataka zikukule mpaka siku unakufa. Hamu alipata bahati ya kuwa na yule mzungu tajiri akaweza kuchomoka. Sasa Rayvanny atampata nani saa hii wa kulipa hiyo milioni 800? Ila Rayvanny ngumu hata kumuonea huruma, maana anajidai kununua ugomvi wa Hamo ili amfurahishe Dai. Labda alidhani akiwa anamchamba Hamo atamwachia atoke bure. Nyambafu. Kumtukana kote kule Hamo kwa niaba ya kumtukana kote kule Hamo kwa niaba yao na bado wamemka kumtukana kote kule Hamo kwa niaba yao na bado wamemkalia kooni. Ila sometimes kuna situation zinahitaji utu. Ila sometimes kuna situation zinahitaji utu tu kwa kweli. Mtu umpe risiti ya milioni 50 hivi hivi, roho ya kibinadamu iko wapi? Hivi wale kina Mbosso si ndo itabidi wafie huko huko eh? Hivi wale kina Mbosso si ndo itabidi wafie huko huko Wasafi, watakaa kupata pesa kama hizo watoke? Ila Dai bwana anamdai mwenzie milioni 50 kwa kuperform Nandy Festival. Ila hapo hapo bado anampigisha show za bure, sijui Ethiopia, sijui wapi, ila akisema ajitafutie chake cha pembeni, ye hataki. Lakini pia kulikuwa na wadau ambao wao walicomment katika klipu hiyo ambayo Mange Kimambi aliiposti. Kuna huyu wa kwanza, yeye anasema unafiki mtupu, Ruge ananyanyasa wasanii, so wakaanzisha na redio na TV ili kuwakomboa wasanii mikononi mwa Ruge, walikuwa wanaonewa na kadhalika, so wao ndo haya wanayoyafanya, wanafanya ushitani ambao Ruge hakuwahi kuufanya wala asingeweza kuufanya, so wao ndo WCB Wasafi. Akacheka sana, ameweka emoji ya kucheka hapa. Lakini mwingine pia alisema acha upambe dada, Vani alimtukana sana Hamo, haya saizi maji yamemkuta huko, ila jamani tumchangie tu maana Bana, hizo basi ndio baadhi ya comments ambazo wadau pia wamechangia kuhusiana na hicho alichokiposti Mange Kimambi. Lakini bana, dada Mange mwenyewe ni style kama amenunua ugomvi wa WCB kuhusiana na sakata hili hapa na mambo mengine ambayo yanaendelea. Hatari sana. Lakini ni kushauri tu wewe ambaye unaifuatilia Majanta Online TV kuendelea kushare, kulike, kucomment, lakini kusubscribe pia ili kuweza kuendelea kupata habari ambazo tunakuletea hapa hapa ndani ya Majanta Online TV kwa habari moto moto.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.